Siku chache tumepata habari zinazomhusu Mheshimiwa Tundu Lissu kupitia ukurasa wake wa Twitter ambao kidogo unaleta gumzo na maswali magumu na wakati mgumu kwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ameandika ujumbe ambao kidogo unaleta utata, nao unasomeka kama ifuatavyo: Badala ya kutunga uongo wa kijinga kama huu, mshaurini Rais Samia na serikali yake awataje waliojaribu kuniua, waliowatuma na kuwawezesha na awachukulie hatua stahiki za kisheria. Mshaurini alipe haki zangu zote zilizozuiliwa kiharamia na mwenda zake na arudishe demokrasia nchini. Ni ujumbe ambao kidogo una ukakasi na unahitaji maamuzi magumu kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hatujui atafanya nini na ataamua nini na ataamua kipi, ila kidogo pia unaleta ukakasi kwa Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kile ambacho Mheshimiwa Rais alikifanya wakati ule akiwa anapitia wakati mgumu wa kwenda kumtazama alipokuwa akipata matibabu yake Kenya. Bado Tundu Lissu ameandika kwenye ukurasa wake akisema, nikiutafakari upendo alionionyesha Rais Samia akiwa makamu kunijulia hali Nairobi nikiwa mgonjwa, ndo maana nashindwa kutia neno au kumkosoa, na bado nikitafakari nilivyotengwa uchaguzi mkuu 2020 na mfumo wa ruzuku, mnipe muda, yawezekana nikirudi nchini msiyashangae maamuzi. Huu ni ujumbe ambao ameuandika wakati huo akitarajia tarehe 1 mwezi wa 7 ambao ni Katiba Day, akitarajia kuwasili nchini Tanzania. Hatujui atazungumza nini na ataongea nini. Basi mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji wa channel hii, naomba nikukumbushe tu usisahau kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, na kama itawezekana comment na like video hii. Asante.